Zile za private katika kitengo cha wagonjwa waliolazwa. Na tumefika mahali hapa, tutaenda kukutana na ndugu yetu tuliyomkuta mahali hapa. Habari ya saizi? Hongera.
Asante.
Shikamoo baba. Salama. Habari ya saizi?
Safi, mambo.
Salama.
Karibu.
Asante sana.
Habari ya majukumu?
Salama, hongera na majukumu.
Asante, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Naona umekuta ukiwa unaendelea na huduma.
Ndio.
Sawa sawa.
Karibu.
Katika kitengo chetu tumekuja leo kutembelea.
Karibu.
Katika kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, tumekuja pia kuwatembelea leo kujua huduma zenu za private ambazo mmekuwa mkizitoa ndani ya Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya. Tungependa kufahamu mahali hapa tulipo, uweze kutuelekeza vizuri ni wapi, lakini kwa kuanza, watazamaji wangependa kufahamu tuliomkuta mahali hapa ni nani?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Alta Alfred Mpogole. Mimi ni muuguzi kiongozi katika hii wodi ya private. Karibu.
Asante.
Mahali hapa ambapo tupo ni sehemu ya mapokezi ambapo wagonjwa wetu, wateja wetu wapendwa wanafika hapa, tunawapa huduma ya kukaa kwenye viti na kusubiri nini kinachoendelea. Ataandikisha hapa faili yake kama mnavyoona hivyo, halafu baadaye tunampa huduma ya chumba. Karibu.
Asante.
Ndio.
Na baada ya hapa mnaweza ukatuelekeza pia.
Ndio.
Kuna sehemu mbalimbali ambazo tumeona jengo ni kubwa. Watazamaji wangependa kufahamu kwa undani zaidi.
Yeah.
Jengo hili lina nini pia ndani?
Nashukuru. Tunapoelekea saa hizi ni nurse station, mahali ambapo wauguzi na madaktari tunakutana kwa ajili ya kujadili huduma mbalimbali za wagonjwa na jinsi tunavyoendelea na mikakati mbalimbali. Kwa hiyo tunakutana hapa kupeana kwanza taarifa mbalimbali za wagonjwa, ndipo tunaendelea kuhudumia chumba kwa chumba.
Sawa sawa.
Kuingia ni sehemu ambayo ni ndo nurse station ambapo wauguzi na madaktari huwa tunafanya maamuzi mbalimbali kuhusiana na huduma zetu tunazotoa kwa wagonjwa. Kama tunavyoona mbele yetu hapa kuna wauguzi wenzangu ambapo wapo kwenye kompyuta wanaendelea kufanya documentation kwa ajili ya ni nini wamefanya kwa wagonjwa na nini kinatakiwa kufanya kwa ajili ya kupeana zamu wa asubuhi, mchana, jioni. Karibu.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaona wakitumia kompyuta, mna mifumo pia au mna wagonjwa wenu mnawaona kwa namna gani?
Tuna mifumo ya kompyuta kama unavyoona, kila kinachofanyika lazima tuingize kwenye mfumo. Ni nini mgonjwa amekipata, anatakiwa kupata nini, labda ni dawa gani anatakiwa kupata, vipimo gani anatakiwa afanyiwe. Kila kitu kinaingizwa kwenye mfumo na tunatoa huduma kupitia mfumo.
Sawa sawa.
Ndio.
Na mfumo mnaotumia ni pamoja na madaktari huo huo ndo wanaotumia?
Ndio. Mfumo wetu unaitwa e-medical.
Sawa.
Ni wauguzi, madaktari na wahuduma wote wa afya.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Na vyumba ambavyo tunaviona, tunaona hivi ambavyo tunaviona hapa, lakini hatujajua mna vyumba vya aina ngapi.
Ndio. Okay, nashukuru. Jengo letu hili lina vyumba vya aina mbili. Tuna single rooms tutakwenda kuona, ambavyo tuna kitanda kimoja, tuna loka ya mgonjwa, tuna kabati ambapo mabegi ya mgonjwa au nguo za mgonjwa zinahifadhiwa pale. Lakini pia tuna kochi ambapo ndugu wa mgonjwa mmoja anaruhusiwa kukaa na mgonjwa kwa muda wa masaa 24 kwa ajili ya kuangalia mgonjwa wake akiwa karibu, ili kama kuna shida yoyote basi ndugu anakuja kutujulisha kwamba mgonjwa wangu labda anahitaji kitu fulani, na sisi tunawahi kwa wakati kwenda kumhudumia mgonjwa. Lakini pia tuna loka kwa ajili ya kuhifadhia labda drip mbalimbali na vitu vidogo vidogo vya mgonjwa kwenye hilo eneo. Lakini pia tuna choo kisafi ambacho kina huduma ya maji ya moto na maji baridi. Mgonjwa akijisikia labda kuoga, basi anatumia maji ya moto kulingana hali ya hewa inavyokuwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo hawa tuliowakuta hapa ni manesi.
Ndio, ni wauguzi.
Okay, ni wauguzi ambao wako kazini.
Yeah.
Habari ya saizi dada?
Salama, karibuni.
Asante. Habari ya saizi kaka? Asante. Watazamaji wangependa kufahamu kaka unaitwa nani na unafanya nini hapo ulipo?
Kwa jina naitwa William Tumsifu Mahenge, ni afisa muuguzi msaidizi hapa idarani kwetu private. Huu ni wakati ambao sasa tunaingiza taarifa za wagonjwa na vitu ambavyo tumewahudumia wagonjwa wetu kwa siku ya leo. Hivi tunaingiza dawa ambazo tumezitoa.
Kwa wagonjwa wetu huduma ambazo tumetoa mbalimbali.
Ya, kwa majina naitwa Esther Elia Kijingo, ni muuguzi katika idara ya wodi ya private. Kwa hiyo sasa hivi ni muda ambao tumemaliza kutoa huduma zetu. Kwa hiyo zile vitu ambavyo tumewafanyia wagonjwa huwa tuna kawaida ya kuingiza kwenye mfumo kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu, ili nesi mwingine anayefuata aweze kujua mimi nilikopo asubuhi nimefanya nini, kama kuandika vital signs zao, dawa zao tulizowapa, ni huduma gani wateja wetu wamepata. Kwa hiyo huu ndio muda ambao tunakuwa tunaingiza taarifa hizo katika mfumo. Asante.
Asante sana, nawashukuru sana.
Asante, karibuni.
Asante sana. Wapenzi watazamaji wangependa sasa kufahamu, tunaona vyumba ni vingi. Vyumba hivi wangependa pia kuviona na pia kufahamu vyumba hivi vinahusika na nini na watu gani ambao mnawaweka katika vyumba hivyo.
Okay. Tuna kama nilivyosema awali, tuna vyumba vya aina mbili, tuna vyumba vya kawaida na pia tuna vyumba vya VIP. Tunakuelekea huku na kwenda kuwaonesha chumba cha single room. Tunafungua chumba kimoja kwa sababu kwa bahati mbaya au nzuri vyumba vingine vyote vina wagonjwa. Kwa tutaingia chumba 114 ambacho itakuwa mfano naonyesha kwamba vyumba vyote vinalingana chumba kama hiki. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kama mnavyoona hiki ndicho chumba ambacho nasema single room.
Mtu akipata huduma au akilipia huduma ya chumba hichi, kuna vitu gani ambavyo anaweza akavipata ndani ya chumba hichi tofauti na wodi nyingine za kawaida?
Okay, nashukuru. Jambo la kwanza kwamba anakuwa yuko pekee kwenye hiki chumba. Kama unavyoona chumba chetu kina kitanda cha mtu mmoja hapa na ni kizuri, kisafi, tunafanya kubadilisha mashuka kila siku. Tuna loka kwa ajili ya kutunzia vitu vidogo vidogo vya mgonjwa, kwa mfano labda pengine soda anataka kuhifadhi kwa muda au juice anaweza kaweka hapo. Pia tuna kabati kwa ajili ya kuwekea nguo za mgonjwa au ndugu wa mgonjwa, kama mnavyoona iko hapa, anahifadhi kwa usalama kabisa bila upotevu wowote. Lakini pia tuna kochi hapa kwa ajili ya kupumzika ndugu wa mgonjwa, kwa sababu kwenye hivi vyumba pia sifa yake kwamba mgonjwa anapokuwepo kwenye hiki kitanda au kwenye hiki chumba lazima awe na ndugu wa karibu. Pia tuna meza hii hapa, hii ni kwa ajili ya kulia chakula mgonjwa au ndugu wa mgonjwa wakati wa chakula, basi wanahifadhi hapa, wanakula kwa starehe zote bila usumbufu. Lakini pia tuna choo kama tulivyoona, kuna choo kisafi ambapo pia kuna huduma ya maji ya baridi na maji ya moto, ambapo mgonjwa wetu au ndugu wa mgonjwa akihitaji kuoga basi anapata maji yaliyo safi ya moto au ya baridi kulingana na hali ya hewa inavyokuwa hiyo siku. Lakini pia tuna TV hapa. TV inakuwa on muda wote ili kumsaidia mgonjwa hata kutoa mawazo kwamba alikuwa anasikia maumivu makali, lakini akaona hapo kuna, akaangalia mechi hapo kidogo inapunguza ukali wa mawazo na maumivu anayoyasikia kwa kupotezea kupitia kuangalia mpira au nyimbo za dini au injili inayotolewa kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Lakini pia kama mnavyoona pale ukutani pia kuna mfumo wa muunganiko wa oxygen. Wakati mwingine pia mgonjwa anaweza kama amelazwa ana shida ya upumuaji, tunafanya connection pale, tunaunganisha mfumo wa oxygen ili mgonjwa aweze kupewa kwa wakati na aweze kusaidiwa kupumua kwa urahisi zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Pia naona mna neti pia.
Yes, wakati wa malaria, wakati wa mbu, mgonjwa wetu anamfunika neti kama unavyoona, ni safi, ni nzuri na chumba kinapendeza kama unavyoona.
Sawa sawa, tunashukuru. Kwa hiyo mmesema pia mna VIP pia.
Asante sana. Ndio, tuna VIP ambayo iko tofauti kidogo na hii. Tunaweza tukatembelea kwenda kuona.
Sawa, sawa. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Kuangalia VIP. Endelea kutufuatilia mpenzi mtazamaji. Tumeona tumeshakwisha kufika na hapa ni wapi?
Karibuni sana. Kama tulivyokuambia kwamba kwenye hii floor ndio vinapatikana vyumba vya VIP, na hapa pia kabla tujafika huko kwenye vyumba vya VIP tuna nurse station.
Tuna muuguzi pale anaendelea na kufanya kazi zake kwenye kompyuta. Twende tukamwona mara moja kabla tujaingia huko. Karibuni.
Asante sana. Habari ya saizi kaka?
Ni nzuri za kazi.
Salama.
Karibuni.
Tumewatembelea leo katika kitengo chenu.
Naam.
Watazamaji na wasikilizaji pia wangependa kufahamu huduma ambazo mnatoa za private zaidi. Katika floor hii tumekuja kuangalia katika vyumba vyenu vya VIP.
Ndiyo.
Lakini wapenzi wa watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani tuliokuta katika sehemu hii ya nursing station. Na unahusika na nini, unafanya nini sasa hivi, maana ndo tumekukuta huko kazini pia ukiendelea na kazi.
Kwa majina yangu ninaitwa Amani Amoni Simwinga, ni afisa muuguzi. Ninafanya kazi katika jengo hili au wodi hii ya private. Karibuni sana. Kwa upande wa floor hii ambayo nipo mimi ni second floor, sababu tuna floor tatu. Tunahudumia wagonjwa wa idara mbalimbali, isipokuwa kuna idara baadhi ambazo kuna taratibu ambazo zimewekwa kwamba hawataruhusiwa kulala huku, inategemea na hali ya mgonjwa. Lakini kikubwa katika floor hii kuna vyumba vya VIP ambavyo vipo vinne katika floor hii hapa. Lakini kuna vyumba ambavyo tunalaza vyumba vya kawaida ambavyo tunalaza wagonjwa sawa na floor hizo nyingine hapo chini ambapo mmepita. Kwa hiyo karibuni sana. Utofauti wake wa kwanza, una vitanda viwili, lakini pia una huduma ambazo zinakuwa ni za tofauti pia katika mazingira. Kwa mfano, kuna huduma za korosho, kuna huduma za maji wanawekewa wagonjwa ya kunywa katika water dispenser. Kwa hiyo akihitaji maji ya moto kwa habari ya kutumia kwa ajili ya chai au maji ya baridi ya kunywa anapata pia. Lakini kuna huduma nyingine ambayo inapatikana kule, kuna kuwa na sofa ambalo ni kubwa ambalo linatumika kama kitanda pia. Kwa hiyo mbali na hivyo vitanda viwili, kuna sofa ambalo ni la watu takribani sita mpaka saba ambalo linaweza likatumika kama kitanda pia. Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa. Uwepo wako wewe hapa nursing station, unawasaidiaje wagonjwa waliolazwa katika floor hii ya VIP?
Kwa uwepo wangu katika floor hii unawasaidia wagonjwa waliolazwa katika vyumba vya VIP, hata vyumba vingine pia, kwa kutokana na hata hapo tunavyoangalia kuna hiyo skrini ambayo imewekwa maalum kwa ajili ya monitoring ya huduma kwa haraka ninapokuwa hapa ofisini au hata nikiwa katika kutoa huduma chumba chochote. Kwa hiyo kwa ajili ya mtu anapokuwa na shida anabonyeza ile kukuita. Kwa hiyo nikiwa nimekaa hapa, hata isipopiga alarm, nikiona screen yangu pale nitaona kabisa rangi ya chumba husika kwa sababu imeandikwa kwa display ya vyumba. Kwa hiyo nitaona chumba husika kwamba mgonjwa room namba fulani anahitaji huduma. Kwa hiyo nikiangalia pale nitaenda kumpatia huduma. Na baada ya hapo ndipo atabonyeza, akiniona nimeshafika atabonyeza remote kuzima alarm au kuzima ile monitor pale kwamba ana shida. Inawasaidia kupata huduma kwa urahisi kwa namna hiyo.
Sawa sawa.
Naam.
Tungependa tuone pia sasa. Nadhani unayosema TV yenyewe ndo hii hapa.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo atakapobonyeza kule kuna vitu ambavyo vitatokea. Kuna vitu ambavyo vitatokea kukualert wewe ili uweze kwenda kutoa msaada katika chumba husika.
Ndio, inakuwepo remote kwa ajili ya hiyo Ambayo anakuwa nayo mgonjwa.
ambaye anakuwa nayo mgonjwa. Sawa sawa. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nakutakia majukumu mema.
Asante sana, karibuni tena.
Asante sana. Wapenzi watazamaji wangependa pia kufahamu, umesema kwamba ndio floor ya VIP.
Yes.
Wangependa kufahamu na kuona kwa uhalisia vyumba hivyo vya VIP vilivyo na vina vitu gani tofauti na vyumba vingine vya kawaida.
Ndio. Kama tunavyoona, tunavyoelekea huku ndiko vyumba vya VIP vilipo, na nitakwenda kuwaonyesha chumba kimoja ambacho hakina mgonjwa, VIP namba 2. Tutaingia pale tuone mfano wa jinsi na vyumba vingine vilivyo vya VIP. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Hapa tunapoingia ndiko chumba cha VIP 2, tumeandika hapa mlangoni. Kwa tutaona ndani kikoje. Karibuni.
Asante sana.
Kama ambavyo nimekwisha kukueleza kwamba tuna vyumba vya VIP Mfano wa VIP room namba 1 ndio hii hapa, ambapo kama nilivyokwisha kuambia kwamba tuna vitanda viwili, kitanda kimoja kinakuwa takriban cha mgonjwa ambaye amekuwa amelazwa, na kitanda cha pili kinakuwa kitanda cha msaidizi, ndugu wa mgonjwa, naye anapumzika katika kitanda chake. Lakini pia tuna huduma ya TV, lakini pia mbali na TV tuna huduma ya water dispenser. Akisikia kunywa maji ya baridi basi atabonyeza sehemu atapata maji ya baridi. Maji ya chai anaweza kabonyeza mpaka apata maji ya chai. Lakini pia tuna loka kama inavyoonekana hapo kwa ajili ya kutunzia vitu vidogo vidogo vya mgonjwa. Tuna meza kwa ajili ya chakula. Tuna kochi kubwa kwa ajili ya kupumzika ndugu wa mgonjwa, hata mgonjwa mwenyewe. Na kochi hili ni kubwa, kwa wakati mwingine linafunguka inakuwa kama ni kitanda, anaweza kapumzika vizuri.
Tunaweza tukaliona likifunguka?
Na kama unavyoona tena hapa tuna kochi kubwa ambayo kochi hili linaweza kutumika kama kitanda kwa mapumziko ya ndugu wa mgonjwa au mgonjwa mwenyewe anapokuwa amepata nafuu. Wakati mwingine pia inatumika kama kochi la kukalia kama kawaida, kama mnavyoona ukubwa wake unalingana kitanda, na pia wakati mwingine iko kama kochi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ulichoshika mkononi?
Hii inaitwa nursing call au ni king'ora kidogo. Hiki kitu tunampa mgonjwa anapokuwa huku chumbani au ndugu wa mgonjwa anakuwa nacho. Inapotokea labda mgonjwa amebadilika au kuna kitu anahitaji msaada, anaminya tu hapa, basi itapiga kengele kule na kule kwenye TV au kwenye screen itaonyesha kwamba mgonjwa VIP 2 au chumba 212 anahitajika. Basi muuguzi atatoka pale na kuja kutoa huduma kwa haraka kwa mgonjwa wetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Tukiminya inakuwaje? Labda tungejaribu ili
Tukiminya itaonekana kule ni station. Kama hivi nilivyominya inaita kule.
Aha.
Basi nesi atakuja hapa mara moja na kumhudumia mgonjwa.
Sawa sawa.
Ndio, kwa hiyo hii inakaa na mgonjwa chumbani. Anapokuwa amepata tatizo au changamoto yoyote au msaada, ataminya hapa, itarespondi kule, itaonesha kabisa room 112 au VIP 2 is calling. Basi muuguzi atakuja kutoa huduma kwa wakati.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vitu vingine ambavyo tunaendelea kuviona, kuna kitu gani ambacho ni cha tofauti na private, chumba kingine ambacho tumekiona ambacho ni cha nyongeza?
Aha, huku labda kuna sehemu ambayo ni huku tuna kabati au tuna chumba kwa ajili ya kutunzia vitu vya mgonjwa, havikai hapa moja kwa moja. Kuna chumba maalum ambapo kumetengenezwa mfumo wa kabati ambapo ndugu wa mgonjwa ataweka mizigo yake pale, labda ni mabegi, mablanketi akaweka pale kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Lakini pia ni tofauti na choo, ndio maana tumeweka tofauti. Chooni ni kule na bafuni ni kule, lakini huku ni sehemu ya kutunzia mizigo. Kwa hiyo inakuwepo funguo, tunafunga na kufungua.
Okay. Sawa sawa. Kwa funguo hiyo anakabidhiwa mgonjwa.
Ndio, anakabidhiwa ndugu wa mgonjwa anakuwa naye wakati wote.
Sawa sawa.
Lakini pia huku tunakoelekea ni chooni na bafu ambapo mgonjwa au ndugu wa mgonjwa anapata huduma ya kuoga au kufua kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Hapa ni chooni kama mnavyoona. Basi mgonjwa ambaye anajiweza kufika hapa anaweza kuja kupata huduma ya choo hapa au ndugu wa mgonjwa.
Sawa sawa. Kuna kitu gani tena cha tofauti ambaye mteja au mgonjwa anayelazwa katika chumba hichi anaweza akakipata?
Okay. Kama mnavyoona hapa mezani tuna huduma tofauti ambayo zinatolewa tofauti na maodi mengine. Hapa kwetu tuna mteja wetu anapata huduma ya kahawa, maji ya moto, korosho, kama mnavyoona sukari, majani ya chai hapo. Kwa mteja wetu anapokuwa amepumzika na kusikia chai, basi anapata huduma kama unavyoona hapa.
Wapenzi watazamaji, wangependa kufahamu ambao wamekwisha kuhudumiwa sasa katika jengo hili, kuna kitu gani tena cha tofauti ambacho wanaweza wakakipata ndani ya jengo hili la private?
Kikubwa sana ni ile huduma bora na lugha nzuri. Wauguzi, madaktari ambao wanahudumia hili jengo pia wanajitahidi kutoa huduma nzuri na kauli njema kwa wateja wetu, na mara nyingi wateja wetu wanapokuwa wamepata huduma katika jengo hili huwa wanaondoka wakishukuru kwa huduma bora ambazo wamepata, na mara nyingi wanashukuru mpaka hata kwenye magazeti kwamba nilikaa katika hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya private ward, nilihudumiwa vizuri, kauli njema kwa wauguzi na madaktari, hivyo huwa wanafurahia huduma mara nyingi.
Tofauti na mazingira ambayo tumeyaona ndani, je, kuna mazingira mengine ya kupumzikia mgonjwa au mteja ambaye mnakuwa mmempata katika wodi zenu za private?
Okay, sawa. Wagonjwa wetu mara nyingi kukaa muda mrefu toka asubuhi mpaka jioni huwa kunachosha. Anaweza kama ameangalia TV amefanya, lakini mazingira ndani kwa muda mrefu pia anachosha. Hivyo basi tuna bustani kule nje kwa wagonjwa wasioweza kutembea, huwa tunawasukuma kwa vibaiskeli au wheelchair, tunawatoa mpaka kule nje, wanaenda wanakaa pale bustanini, anajaribu kupunga hali ya hewa na kubadilishana mawazo na ndugu mbalimbali wanaokuwepo mahali pale. Kwa hivyo huwa tunatoka hapa mpaka nje, basi wateja wanafurahi na wanapopata huduma kama hizi pia. Kule wanakuta kuna miti ya matunda, maua, vitu kama hivyo, na kuona na watu mbalimbali ukiachana ndugu zao wanaowahudumia humu ndani pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio ndio, karibu, tutapita, tutashuka ngazi, tutatoka nje.
Tunaweza kwenda kupaona. Sawa sawa.
Ndio. Kama sasa tulivyokuwa tumeongea kwamba wakati tunapandisha tulipanda kutumia ngazi. Tulipanda ngazi shortcut tukafika hapa, lakini pia kuna barabara ambayo tofauti na ngazi ambayo inatumika sana kusukumia wagonjwa kupitia vibaiskeli au wheelchair au stretcher. Nitaomba tupite njia hiyo, lakini pia hii barabara inawasaidia wagonjwa wale ambao hawawezi kutembea. Kwa hiyo kama kawaida yetu tulivyosema kwamba wakati tunapandisha barabara hii tulipandisha ngazi kuingia kwenye vyumba hivi, lakini pia saizi tutapita njia ya kuzunguka ambayo haitumii ngazi. Hii iliwekwa hivi kwa makusudi kwamba wagonjwa wetu wanapokwenda kwenye vipimo au kwenda theater tunawapitisha njia hii. Hapa ndipo bustanini ambao sehemu wagonjwa wetu wakitaka kupumzika baada ya kukaa muda mrefu wodini wamechoka, wanakuja kupunga upepo hapa nje. Kama mnavyoona garden yetu ni nzuri inapendeza, tuna miti ya matunda maparachichi ambao kiongozi wetu mpendwa sana mkurugenzi wa hospitali ya kanda rufaa Mbeya aliamua kupanda hii miti
Parachichi ndo kama haya.
kwa ajili ya huduma kwa wateja wetu. Huwa inazaa matunda mara kwa mara kama mnavyoona hivi. Basi anapokuwa yameshakomaa huwa tunachuma au ndugu wagonjwa wanachuma, tunawapa kama zawadi wagonjwa wetu kama mnavyoona.
Shika shika.
Sasa hivi amepungua, lakini kuna kipindi anakuwa matunda mengi sana. Kisha komaa huwa tunachuma, tunaivisha na kuwazawadia wagonjwa wetu wapate protini kupitia matunda haya ambayo yamepandwa na kiongozi wetu mpendwa mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya.
Sawa sawa. Kwa hiyo na hii ndo miti yote ya maparachichi ambayo mmeipanda.
Ndio, kwa eneo la private ndio miti hii imezunguka huku kote mpaka kule nyuma. Lakini sio hii tu, nadhani hospitali nzima kama tunavyopita na kuna miti mbalimbali ya matunda imepandwa kupitia kiongozi huyu mpendwa.
Sawa sawa. Kwa mgonjwa yule mnapomtoa, mmesema kwamba anapochoka katika mazingira ya ndani, mmesema kama hataweza basi kutembea, mnambeba pamoja na kiti chake kwa ajili ya kumleta mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na yeye akiwa yuko bustanini, kama tunda limeiva, anachuma huku anaendelea kupata hewa safi.
Kabisa.
Kwa kweli ni miti inayopendeza na garden kama tunavyoiona ni garden nzuri ambayo inavutia pia.
Ndio. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana. Tunashukuru pia.
Basi mimi ni kushukuru sana kwa ajili ya kunipokea mimi leo pamoja na watu watazamaji wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia na wasikilizaji ambao wamesikia kuanzia mwanzo mliponipokea nilipofika mahali hapa mpaka sasa hivi ambayo tunaenda kutamatisha.
Ndio. Ndio. Mimi ni kushukuru sana kwa kututembelea katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa Mbeya. Tunashukuru kwa kufika kwako, lakini pia zaidi nipende kuwakaribisha Watanzania wote wafike kupata huduma bora hapa katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, ambapo madaktari bingwa, wauguzi bobezi na watumishi wengine wote wa afya wanaofanya kazi kwa moyo na kwa ari. Kwa hiyo niwakaribishe katika hospitali yetu. Karibuni sana.
Asante. Pia katika kipindi hiki cha tiba utalii mmekuwa mkipokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi, nje ya nchi ya Tanzania, nchi zilizotuzunguka.
Yes, tumepokea wagonjwa mbalimbali. Hata kipindi sio muda mrefu sana tulikuwa na wagonjwa Wa nje ya nchi ambao walipata ajali, lakini pia walipata huduma bora na wakapata nafuu, wakaruhusiwa kwenda nchini kwao, nao pia walifurahi kwa huduma zinazotolewa katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya.
Sawa sawa, unaambiaje nchi jirani ikiwemo Zimbabwe, Msumbiji na nchi nyingine zilizotuzunguka?
Nchi ambazo zimetuzunguka Tanzania, kwa kweli mimi ninawakaribisha sana kwa moyo wa upendo katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ya amani, na hasa katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, mimi nipende kukushukuru wewe sana kwa kuwa nasi katika kipindi hichi cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka sasa hivi ambapo tunaenda kutamatisha kipindi chetu. Leo tulikuwa katika jengo zuri la hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya, ikiwa ni jengo la private VIP. Tumepita kuanzia mapokezi, umeenda kujionea mapokezi ilivyo. Mapokezi tumekutana na watu mbalimbali ikiwemo sehemu ya madaktari bobezi na madaktari bingwa. Umekwisha kuwaona sasa ambao wamekuwa wakikuelezea ni kitu gani wanafanya na tumeona kitu gani wanafanya. Zaidi ya hapo tumeenda kukutana na ofisi ya uhasibu, pia wamesema hata nchi za jirani pia wanahudumia. Unaweza ukalipa pia kwa dola, sio lazima ukiwa na mpaka uwe na shilingi za Kitanzania. Lakini pia ukiwa na dola yako unaweza pia ukafanya malipo hapa, yanakubalika ndani ya hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Lakini pia tumeona pharmacy ambao wamekuwa wanatoa huduma za dawa kwa haraka sana. Hata kama dawa haipo, watahakikisha wewe ambaye unahudumiwa katika mahali hapa VIP au sehemu hii ya private utapata dawa kwa wakati na kwa haraka sana. Lakini pia tumeona kuna sehemu ya kutolea sampuli, maabara ndogo ambayo ipo mahali hapa, na wenyewe wamejieleza kwamba wanatoa sampuli kwa haraka na majibu yanatoka kwa haraka zaidi, wakikuthamini wewe mteja uliofika katika kitengo cha private. Lakini pia tumeenda kujionea katika vyumba vilivyomo. Tumeona kwamba kuna sehemu ya maji ya moto ambayo yanakuwa yanapatikana masaa 24 ndani ya chumba cha private. Lakini pia tumeenda kuona kuna vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipatikana tofauti na sehemu nyingine. Kikubwa zaidi tumeenda kuona kwamba mgonjwa anapozidiwa basi iko remote ambaye atabonyeza mara moja na itampa alati yule nesi au muuguzi aliyoko katika kile chumba cha nurse station kwa ajili ya kupata alert kwamba kuna mteja ambaye anahitaji matibabu kwa wakati huo, na yeye atafika mara moja kwa ajili ya kumpokea. Zaidi tumeenda kufahamu ni vyumba gani na vinatolewa na kwa namna gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni chaguo lako sasa kuichagua hospitali ya rufaa kanda Mbeya ikawa ni hospitali yako. Mimi kutamatisha, ninakwambia karibu hospitali ya rufaa kanda Mbeya. Fika katika huduma za private. Kama unavyoona kuna miti ya matunda, hauishi kuhudumiwa tu, lakini pia wanajali afya yako. Utapata hewa safi kutoka kwenye garden kama hii, lakini pia utapata matunda ambayo ni matunda fresh kabisa ya maparachichi ambayo hata mtoto mdogo anaweza akavuna lile parachichi na akalipata. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niliyokuletea kipindi hiki cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya si mwingine ni mimi Felista Saria. Ninakushukuru sana, mpaka wakati mwingine niseme kwa heri kwa sasa.